Hasira hasara, msemo ambao mzee huyu ambaye ghadhabu yake ilimkwaza sana hadi akaamua kupenyeza na kuwapa Raila na gavana Mvurya nne bora, mikwaju miwili kila mmoja, ataukumbuka kwa muda mrefu. Hii leo mzee huyo mwenye umri wa makamo anayejulikana kama Lengo Mzombe kutoka kijiji cha Jibana eneo la Kaloleni kaunti ya Kilifi amefikishwa kizimbani katika mahakama ya Kwale kujibu mashtaka matatu: kumcharaza na kumuumiza Raila, kumcharaza gavana Mvurya na kutatiza mkutano wa kisiasa. Mashtaka ambayo ameyakubali. Lakini cha kushangaza ni kuwa jamaa huyo ameomba msamaha akisema kuwa yuko tayari kusafiri hadi jijini Nairobi kutoa msamaha kwa Odinga na gavana Mvurya. Kiongozi wa mashtaka George Mungai ameomba mahakama kumpa wiki 2 kutafuta fomu ya P3 kutoka kwa Raila na Mvurya. Kwa sasa Mzombe atapoza nyayo zake korokoroni eneo la Kwale kwa muda wa wiki 2, kesi yake ikitarajiwa kusikizwa tena tarehe 14 mwezi ujao kulingana na hakimu mkazi wa Kwale Christine Njagi. Hata hivyo, maswali nyeti yanazidi kuibuka ni vipi walinzi wa Odinga na Mvurya hawakuona hatari ambao wakuu wao walizingirwa nayo na kuwa uamuzi wa kumzuia jamaa huyo kadamnasi ya watu ulichukua muda mrefu sana. Na ni kwa nini Lengo Mzombe aliamua kuwacharaza wawili hao na bakora kadamnasi? Alex Kubasu, Citizen Nipashe.